Zaidi ya miaka 20 ambapo klabu ya Young Africans haikufanikiwa kucheza hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa rasmi Yanga imeweza kutinga hatua ya makundi mara baada ya kuwaondosha Al Merrikh ya nchini Sudan katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Azam Complex pale jijini Dar es Salaam na kuweza kuondoa kwa aggregate ya magoli 3-0. Ehe, mimi ni Caleb Mashaka, lakini nipo na mchambuzi wangu Benedicto Misana ambaye taenda kuangazia kuhusiana na klabu ya Yanga namna ilivyofuzu katika hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kubwa zaidi ni hoja au kauli ambayo aliweza kuitoa kocha wa Al Merrikh Osama Nabi kwamba mwanzoni alisikika na kaweza kusema kwamba kabla ya mchezo watacheza na Yanga na kuweza kuwadhibiti ili kusudi wasiweze kuibuka na ushindi katika mchezo wa pili ambao ulichezwa katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Na baada ya mchezo kutamatika na Young Africans kuibuka na goli 1-0, alisikika pia akisema kwamba amekiri kwamba klabu ya Yanga ni klabu moja bora, ni miongoni mwa klabu bora barani Afrika, na toka aweze amecheza na vilabu tofauti tofauti, Yanga imekuwa ni klabu ya kipekee ambayo staili yake ya uchezaji ni kama vilabu vikubwa vya barani Ulaya. Sasa hapa tutaenda kuangazia na kuzungumza zaidi kuhusiana na kauli hii ambayo aliweza kuitoa kocha wa Al Merrikh mara baada ya kufurushwa au kuondoshwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Beni, natumaini mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri.
Sasa leo tumeweza kukutana hapa na kubwa zaidi tunaangazia kauli ambayo alizungumza kocha wa Al Merrikh baada ya kuondoshwa rasmi na Young Africans kwa aggregate ya magoli 3-0, na ambapo katika magoli hayo matatu Clement Mzize wanamuita Drogba Bongo amewafunga nje ndani
Tunaongea vizuri. Ukitaja top scorer wa hatua ya raundi ya pili kwenye wale watano Clement Mzize yumo mle ndani goli tatu kwa hatua hii, ukiacha Mohamed, yes, Goli tatu Mohamed Faki.
Okay. Goli mbili nafikiri.
Maki mechi alitufunga mechi dhidi ya Tasola nani wale Asas, akaja akafunga ile mechi kwenye mechi dhidi ya Zamalek moja na nili El Merreikh goli moja kule Rwanda, akaja akafunga juzi na jedwali ambalo linasimamiwa na linaongozwa na Mohamed Faki kama sikosei wa El Pyramid, maana goli nne mpaka hivi sasa.
Okay.
Kwa hiyo yumo kijana wa Tanzania anafanya kazi.
Okay, tuanzie hapa bana. Tumeweza kumsikia kocha wa Al Merrikh baada ya mchezo kumalizika, alikiri kwamba Young Africans ni miongoni mwa vilabu pekee ambavyo ameweza kukutana navyo na vikamuonesha changamoto kubwa sana, na akakiri akasema kwamba hatoshangaa kuona klabu ya Yanga ikitoa ubingwa wa Afrika msimu huu. Beni, tuanzie hapa, kauli hii ni kulingana na performance ya Young Africans inasawili au ni kauli baada ya kushindwa, baada ya kuondoshwa tu akazungumza hicho kitu?
Abi kauli
Lina ukweli kiasi gani kauli hii ya kocha wa Al Merrikh?
Mimi nadhani kauli inakuja kulingana na kikosi chake, yaani ubora kikosi chake alicho nacho. Nilikuwa baada ya mechi nilijipa muda kidogo nikaanza kutafakari kikosi cha El Merreikh, nikajikuta kwamba ni kikosi ambacho kilikuwa na uwezo wa kubattle na timu yoyote ile barani Afrika. Tumeelewa. Kwa hiyo anazungumza vile kocha El Merreikh anazungumza vile kwa sababu ya kikosi chake alichonacho. Kabla ya mechi nadhani nilizungumza baadhi ya wachezaji akina Bryant ambao wametoka Colombia kuja kucheza mpira Afrika, tena Sudani. Tunazungumza kina Yusufu Zakaria kama sikosei kidogo alikuwa anacheza fullback yule. Bonge moja la mchezaji. Nazungumza goalkeeper Mohamed Mustafa, goalkeeper ambaye nadhani kwa wachezaji ambao walikuwa ndani ya kikosi cha Yanga wote anaweza akawazidi experience kwenye michuano hii. Alikuwa pale golini na akaweza kufungwa na goli na kijana mdogo tu ambaye ndo kwanza anajitafuta kwenye maisha ya soka. Kwa hiyo anachokizungumza Osam, mimi nadhani nakielewa kwa sababu ya pressure ambayo alikutana nayo. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kinawapa makocha wengi kuwazungumza Yanga kwa uzuri ni aina ya ubora wa wachezaji mmoja mmoja ambao wako nao Yanga unawabeba. Lakini kingine ni namna ambavyo Yanga timu yao ilivyojengeka. Tumeelewa. Timu ya Young Africans wao wamejenga timu, hawajajenga mchezaji. Ndio maana watu wakulalamika substitution ya kutoka Aziz Ki kwenye mechi ya mwisho akaingia Pacome. Watu wakulalamika, simeelewa vizuri. Nadhani hii substitution ingefanyika upande wa pili, pengine umtoe Clatous Chama aingie Sadio Kanouté. Watu wakaona unamtoaje mtu wakati sisi tunataka goli? Ni kwa nini? Kwa sababu hamna mchezaji ambaye anadeliver kile kitu kwenye eneo lake la kushambulia tofauti na yeye ndani ya timu. Yaani akitoka ndo yeye, yaani ndo basi imeshapita hivyo. Kwa hiyo timu ambayo wako nayo Young Africans na bora mchezaji mmoja mmoja ndo unawapa kiburi wa Young Africans, lakini ndo Inawapa wigo mpana wa makocha yoyote ambao wanazungumza. Ukiwasikia nadhani Asas, kocha Asas naye alizungumza kwamba ubora wachezaji wa Young Africans na timu kiujumla umewanyima matokeo na umewanyima nafasi. Hasi ni kweli, moja kati ya mechi ambayo mimi nadhani ilikuwa ni mechi ya mbinu sana na ni mechi ambayo Young Africans walihangaishwa kwa kiasi kikubwa ni mechi ya juzi ya El Merreikh dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambayo pressure ilikuwa ni kubwa, cha kwanza kwa pande zote mbili, lakini hata uhitaji wa matokeo El Merreikh ndio walikuwa wanataka mechi. Sasa ubora wa wachezaji kama nilivyozungumza, timu ikaja ikaamua ni yupi aende hatua ya makundi na yupi abaki hatua ya makundi kulingana na standard ya timu zote mbili. El Merreikh timu kubwa barani Afrika. Nilikuwa nimekaa na mtu mmoja, nilikuwa wakati tunaangalia mechi akamwambia yani kwa timu hizi zinazocheza hapa kwenye makaratasi Yanga tayari anarudi nyumbani, lakini kwa aina ya timu ambazo wako nazo timu zote mbili, Young Africans ana nafasi ya kufuzu hatua ya makundi. Kwa hiyo anachokizungumza kocha El Merreikh, yes, ni kwa sababu Young Africans wanayo timu ya kushindana na timu yoyote ile barani Afrika. Kwa uwezo wanao. Sasa kitu ambacho kinakuja pengine kuhukumu Young Africans, labda ugeni wa mashindano haya, kukaa muda mrefu bila kuyashiriki, na tukazungumza vitu vingine, lakini kwa aina ya timu waliko nayo, yes, inawasaidia.
Na pengine tukizungumzia, tukirejea kwenye kauli ya kocha wa Al Merrikh Osama, baada ya kusema kwamba hatoshangaa kuona Yanga akiwa bingwa msimu huu. Beli, hiki kitu kinawezekanaje ukizingatia, ukiangalia kwamba ni muda mrefu Yanga hii haijacheza hatua ya makundi barani Afrika?
Yanga kuwa bingwa mi bado, Yanga bado sana kuwa bingwa Afrika. Tumpe hata misimu miwili hivi. Yaani timu ambayo iwe inajitafuta mpaka inakuwa kuja kuwa bingwa Afrika, ukiacha labda Al Ahly, ukimwacha labda Esperance, ukimwacha Zamalek. Unaona Zamalek hapa katikati ka drop, anajitafuta kuja kuwa bingwa. Yaani ukitaka kuwa bingwa Afrika, sio tu unaweza ukaamka asubuhi ukachukua timu ukapeleka uwanjani. Lazima kuna process unaipitia. Wakati Primeiro de Agosto, yes, wanakuja kucheza na Simba, hatua ya mtoano wa kombe la shirikisho. Rais wa Primeiro alisema ukitaka kuwa bingwa Afrika lazima uwe na kiasi cha fedha kisichopungua bilioni 11 ili kutengeneza kikosi ambacho kinakwenda kubiti na zile timu kubwa ambazo tayari isha set standard yake kwenye level za nanilii za kimataifa. Kwa hiyo Young Africans, yes, anaweza kajipapatua akafanya vizuri hatua ya makundi, akasogea hatua ya robo finali, lakini bado ana vitu vingi sana vya kujifunza kama ambavyo alifanya msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho. Mimi kuna mtu nilikuwa namwambia Yanga kuwa bingwa wa Afrika kombe la shirikisho ni ngumu, lakini kucheza walau kujipapatua, kusumbua, anaweza akasumbua kwa ile kikosi alichonacho. Na ni kweli alisumbua, kanuni zikamnyima ushindi. Na ni kitu ambacho mimi nikitegemea kwamba Yanga ni ngumu kuwa bingwa wa Afrika. Kwa hiyo anachokisema kocha wa Zamalek, wa El Merreikh, kwake binafsi kiufundi alivyotazama, lakini mimi kwa mtazamo wangu Young Africans anaweza akasumbua hatua ya makundi, akaenda robo finali ikaishia hapo, au nusu finali ikaishia hapo. Kule mbele kuna watu ni majiant kweli kweli, wamewekeza kwa watu ambao wametazama mechi tofauti tofauti za hatua hizi za mtoano, hasa sisi second leg, yani ya pili, yani ule mchujo wa pili, wameona watanielewa kitu gani nakizungumza. Kwa hiyo Young Africans labda kwa msimu ujao bado sana kuwa bingwa Afrika, labda kwa msimu ujao, lakini kwa msimu huu simpi nafasi kwa asilimia kubwa, nibakize na asilimia za kuwa mpira ni mchezo wa wazi, kile kitu kinaonekana. Lakini
Na baada ya Young Africans msimu uliopita kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, nafikiri Yanga ndipo ilipojitangaza na dunia ikajua kwamba kuna timu inaitwa Young Africans na ina kitu ambacho inaweza kuonesha katika michuano hii ya CAF. Sasa katika watu wakazungumza, wengine wakaenda mbali zaidi wakasema michuano ya kombe la shirikisho ni tofauti kabisa na michuano ya klabu bingwa. Aina ya timu ambazo zipo klabu bingwa na shirikisho ni vitu viwili tofauti. Kwa sasa hivi timu ambazo zimeweza kufuzu hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, ni kwa namna gani Young Africans inaweza katoa challenge Beni na kuweza kuonesha kile ambacho pengine watu hawakutarajia ambacho waliweza kukionyesha msimu uliopita?
Sasa ni kweli umezungumza kitu kizuri sana kwamba timu ambazo ziko tofauti ziko kombe la shirikisho ni hata ushindani wake ni tofauti na timu ambazo ziko kombe la klabu bingwa. USM Alger ni bingwa wa CAF Confederation msimu uliopita, ambapo kwenye ligi yake inaweza kumaliza nafasi ya tano na nafasi ya nane kama sikosei. Hatuko naye kombe la shirikisho klabu bingwa, hatuko naye. Kwa nini? Kwa sababu performance yake haikuwa Ya viwango vya klabu kucheza klabu bingwa. Ni Marumo Gallants walicheza na Young Africans. Yes, robo finali kama sikosei. Walicheza na Young Africans. Leo hii tunavyozungumza kwenye ligi kuu soka pale nchini Afrika ya Kusini hayupo. Ameshuka daraja. Sio unanielewa vizuri. Nusu finali Yanga alicheza na Rivers United. Leo tunavyozungumza Rivers United sidhani kama yupo kwenye kombe la klabu bingwa. Sidhani kama yuko kombe la shirikisho. Umeelewa? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba performance ya hizi timu za kombe la shirikisho ni sio kubwa kiasi kile. Na bahati nzuri Young Africans kitu ambacho walikipata kwa msimu uliopita ni kwamba timu yao ilikuwa ndo inaanza sasa kujipika ndio kuupata kwenye michuano ile ambayo hivi sasa tunavyozungumza hivi sasa sasa unakwenda kudhihirika kwenye hatua ya makundi. Sasa hapa hatua ya makundi tunavyozungumza hivi sasa, na penyewe kuna ushindani wako unakuwepo. Yaani uzuri wa michuano ya klabu bingwa kuna ushindani, yaani kila stage unapokuwa unasogea ushindani unakuwa ni tofauti, hasa klabu bingwa. Yaani ushindani unakuwa ni tofauti. Kwa hiyo Young Africans ni timu ambayo tayari nguvu ya kushinda kwenda hatua ya makundi inayo. Kuna nguvu mpya sasa inahitajika kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali. Kuna nguvu mpya inahitajika kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali, na kuna nguvu mpya inahitajika kutoka hatua ya nusu finali kwenda kucheza finali. Yaani hapo kuna nguvu tofauti, yaani ni nguvu tofauti kabisa. Maana yangu ni kwamba kwa kikosi cha Young Africans kwa msimu uliopita, yes, kilikuwa kinajengeka kwenye mashindano ya kimataifa na kimekuja kudeliver kile ambacho kilikuwa kinajitafuta, kilikuwa kile kinajitafuta ndani ya mashindano, kama ambavyo vilabu vingi, kwa mfano Al Ahly msimu uliopita alikuwa anajitafuta kwenye mashindano na akaja akawa bingwa. Kwa hiyo Young Africans kwa bingwa, na watu ambao wanazungumza kwamba msimu uliopita alikuwa anakuta timu ambazo ni dhaifu kwenye michuano ya kombe la shirikisho, wanaweza kuwa na maana kwa sababu kulingana na aina ya timu ambazo alikuwa anacheza nazo na status yake baada ya msimu ule kuisha na msimu huu ukoje. Mimi binafsi naweza nikaungana nao.
Na tutarajie kipi sasa katika Yanga sasa hivi ambayo inaenda kucheza group stage hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Yanga sasa hivi tusisifie sana kwa sababu inapata matokeo na timu kubwa, lakini wenyewe mimi napenda kutumia shida, wana shida zao. Yani wakicheza kuna muda kuna kujisahau, kuna zile individual mistake, kuna mistake za timu kama timu wakati inacheza za kiufundi, unaona ni makosa ambayo hawataki kwenda nayo hatua ya makundi. Na ukishaingia hatua ya makundi kuna aina yake ya kucheza, kuna timing bana. Sisi kama ni ugenini tu lose, tupoteze pointi zote tatu tuondoke na moja, lakini tunapokuja kwenye uwanja wa nyumbani home ground tunaondoka na pointi tatu. Hiyo ni hesabu moja ambayo ipo inayohitajika kupatikana, yani ambayo inatakiwa Young Africans waipige wakati huu wanapofanya study ya kwenda kucheza hatua ya makundi, inatakiwa waifanye. Tunaenda kuchezaje hatua ya makundi? Tuhakikishe pointi tatu Benjamin Mkapa zinabaki. Ugenini tu tukatafute pointi moja, tunaweza tukaiona robo finali. Tufika robo finali, tu tukacheze vizuri ugenini tupate matokeo kule kule, au tucheze vizuri nyumbani kule tu tukaruhusu tukalazimishe sare au tukapate matokeo. Hiyo ni mentality ambayo wachezaji wanatakiwa wapewe mapema, lakini mwalimu nadhani Gamondi ana experience kubwa sana soka la Afrika, anajua kuzicheza hizi mechi. Yes, inaweza kumsaidia kumvusha walau hata hatua ya robo finali, kufika hatua ya nusu finali, cheza finali. Yanga mimi siwadai kwenye michuano hii. Nilikuwa na wadai Young Africans kucheza hatua ya makundi. Huko stage inayofuata mimi siwadai. Mimi binafsi sina deni na Young Africans kwa hatua ambayo wameipiga kwenye michuano ya klabu bingwa. Watu ambao nawadai ni Simba. Simba mimi nawadai misimu almost misimu mitano wacheza robo finali. Sioni kama kuna kitu kipi ambacho nakuwa nakitengeneza, na sioni kama kutakuwa kuna story kwa timu ambayo imecheza almost 5 season inacheza hatua ya makundi inaishia robo finali na bado story ile ile inakuja inatengenezwa mtaani. Waingereza wanasema to make mistake it is mistake, when you repeat mistake is a mistake. Simeelewa? Yaani unapofanya kosa sio kosa, ila unaporudia kosa ndo kosa. Hicho ndio Simba walichokifanya. Lakini kwa Young Africans wao wakiishia hatua ya makundi ni kosa ambalo linahitaji kulaumiwa. Akirudia ile lile tunaweza kuwahukumu kwa amerudia kosa lile lile. Mimi binafsi.
Lakini Beni, tusalie hapo. Kiwango ambacho El Merreikh na namna ambavyo waliweza kutoa challenge kwa Young Africans haiwezi ikawa ni kipimo tosha kwa aina ya vilabu ambavyo wanaenda kukutana navyo na kuweza pengine kufika hatua ya nusu, pengine kucheza fainali kunako ligi ya mabingwa Afrika.
Yes. Ni kiwango tosha sana. Ni kiwango tosha sana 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 sana. Yaani kiwango tosha ambacho yani kaliba ya timu kama El Merreikh ndio ziko hatua ya makundi. Na kuna timu bora zaidi ya El Merreikh Ziko hatua ya makundi. Yaani kuna timu ambazo ni bora hatua ya makundi zaidi ya El Merreikh. Mamelodi Sundowns utazikutana nazo kule, CR Belouizdad utakutana nazo kule, Al Ahly utakutana nazo hatua ya makundi, Esperance de Tunis utakutana nazo hatua ya makundi. Hizi ni timu ambazo kila msimu unavyoenda investment yao kwenye hata nanili sajili zao zina focus kwenda kuwa mabingwa wa Afrika. Simeelewa vizuri. Yaani focus yao cha kwanza ni kuwa mabingwa wa Afrika. Sasa kwa El Merreikh, kwa timu ambayo kwa aina ya timu kama El Merreikh ndo ziko hatua ya makundi. Kwa hiyo hiki ni kipimo tosha. Kwa maana kuna mist, ndio maana mechi ya mrejano ilikuwa ni ngumu. Hata Young Africans na wenyewe kuna pressure ilikuwa wanaipata licha kupata ushindi, lakini kuna pressure ulikuwa unaiona kuna baadhi ya wachezaji kama inawazidia wa Young Africans, lakini kama alivyosema kocha wa kama alivyonukuliwa kocha wa El Merreikh akizungumza kwa ushindani wa Yanga aliopo nao wanaweza kuwa ni mabingwa, lakini binafsi kipimo cha timu ya El Merreikh kukutana nazo, yani zaidi, yani kipimo cha timu ya El Merreikh kwenda kukutana nayo hatua ya makundi na ukapenya, tutabaki labda ni football, lakini kwa macho haraka haraka kusema kwamba Young Africans wanakuwa mabingwa Afrika kombe la klabu bingwa, changamoto. Mimi binafsi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini.
Tumalizie hapa Beni kwamba msimu uliopita pamoja na Young Africans kufanya vizuri kunako kombe la shirikisho barani Afrika, tuna kumbukumbu nzuri kwamba ni miongoni mwa klabu ambayo iliweza kufanya vizuri, lakini idadi kubwa ilikuwa inamtegemea mchezaji mmoja kwenye kuscore magoli, na ambapo tumeweza kuona Fiston Kalala Mayele anachukua na Pyramid ndo alikuwa top scorer wa michuano ile akiwa na magoli kama sijakosea 7 hivi.
Ya, alikuwa magoli 7.
Magoli 7.
Yeah.
Msimu huu tunaiona Yanga ya tofauti ambayo haitegemei mchezaji mmoja mmoja. Labda pengine tunaweza tukategemea kuiona Yanga ikipata matokeo uwanja wowote wa aidha nyumbani na ugenini kulingana na aina ya kikosi alichonacho ambacho hakitegemei mchezaji mmoja,
Mimi nadhani ndo madhaifu sasa. Nadhani tulikuwa tunakizungumza kwamba unavyoingia hatua ya makundi kuna aina yake ya uchezaji na kuna hata aina ya wachezaji unaotakiwa kuwatumia wanakuwa wanabadilika kulingana na mazingira. Sasa Young Africans kusiko, nadhani story kubwa ni kumkumbuka Mayele ni Yanga kutokufunga magoli mengi na kupoteza nafasi nyingi. Na ni kweli Young Africans ni moja ya vilabu ambavyo ukivitaja kwa Tanzania hii imetengeneza nafasi nyingi sana, imefunga magoli machache. Na imetengeneza nafasi nyingi sana, imefunga magoli machache. Young Africans
pengine kuliko hata magoli ambayo ameweza kuyafunga.
magoli ambayo ameweza kuyafunga. Yaani ukichukua nafasi ambazo zimetengenezwa na Yanga kwenye ligi na mashindano yote ni mengi, nafasi ni nyingi kuliko idadi ya magoli ambayo ameyafunga. Mojawapo ikiwa michezo ya kimataifa. Sasa kukosekana kwa watu sahihi eneo la kufunga ni changamoto mojawapo. Kuna watu walitegemea Mayele, lakini Mayele na yeye ana zama zake zilipita, alipita kina Mrisho Ngassa kule akafanya makubwa, Mistambo akafanya makubwa, lakini sasa ni wakati sasa Young Africans kwenda kufanyia kazi ni kuona kukaa kwenye chumba sana kujadili kwenye maabara ya michezo yao na benchi lao la ufundi kujadili ni kwa nini tunatengeneza nafasi nyingi na tunakosa. Na hapa tunaingia hatua ya makundi ambapo vitu vili vinahitajika. Uwe na magoli mengi, pengine unaweza ukawa msimamo ukawa na wafavor, kuna timu tatu zinafungana wakaja wakaangalia magoli na wakaenda hatua ya robo finali. Namna gani tunaweza kupata magoli na namna gani tunaweza tukatengeneza nafasi nyingi tukapata magoli mengi. Hicho ni kitu ambacho kinabaki kwa mwalimu pale anapokwenda kwenye nini? Chumba cha kubadilishia nguo, kwenye uwanja wa mazoezi, pale anapopata nafasi ya kuzungumza na mchezaji mmoja mmoja, hasa wanaocheza eneo la ushambuliaji, namna ya kutumia nafasi ambazo anazipata inaweza ikawasaidia. Laiti kama wakikosa hicho kitu kwa haraka, sioni kama kuna Young Africans ikawa ni moja kati ya timu ambazo zitascore magoli mengi kwenye hatua ya makundi kutokana na udhaifu ambao wako nao. Ni kweli Yanga wana udhaifu eneo la kushambulia kwa aina nafasi ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana takiwa ifanye.
Labda pengine na kama watafaulu katika eneo hilo la kuscore magoli katika uwanja wowote ule, tunaweza tukazungumzia sasa Yanga tunaweza tukaiona katika ikicheza pengine fainali za michuano hii mikubwa barani Afrika.
Kufunga magoli mengi sio story, yani kufunga magoli mengi sio shida. Shida ni aina ya mshindani unayokwenda kukutana naye na matokeo unayoyapata kwenye mechi zote mbili. Yaani ile dakika 180, yani dakika 90 za nyumbani, dakika 90 za ugenini, yani ile collection ya magoli unayoyapata ndio itakwenda kukudefine wewe ulikuwa unashindanaje. Lakini kwa Young Africans mimi nasimamia pale pale.
Safari ya kwenda kuwa bingwa wa Afrika bado, yaani mimi sidanganyi, bado nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Young Africans anakwenda kuwa bingwa wa Afrika kwenye mchuano wa klabu bingwa. Mimi bado, mimi binafsi. Watu wengi wanajaribu kuizungumza Yanga, eneo ambalo limekuwa ni bora ni eneo la katikati. Yesu wako vizuri, kuna hata rotation ya kikosi kifanyika utaona Khalid Aucho,
Punch mwanangu.
utamuona Khalid Aucho, utamuona Mudathir Yahya, utamuona Salma Bakari Sure Boy, na mwingine unamuona Gift Fred, ambao ni wachezaji ambao wanakuwa bench kwa ajili ya kuwa backup, au kuna wachezaji ambao wanaanzishwa kwenye kikosi kwa ajili ya kwenda na kutengeneza shape ya ulinzi ya timu ya Young Africans. Yes, Young Africans wako bora eneo la kujilinda, wako bora, lakini hiyo bado haijaondoa kwamba Young Africans hawafikiwi na washambuliaji wa timu pinzani, na haijaondoa kwamba Young Africans hawafanyi mistake ambazo pengine timu pinzani ikiwa ina wachezaji ambao wako matured, wako bora, wako na utulivu, hawezi kuscore goli. Tumeelewa. Kwa hiyo Young Africans, yes, wana safu bora ya ulinzi, wana safu bora ya kiungo, lakini bado inapitika. Yaani tusizungumze, tusiende mbali, inapitika. Sasa kitu ambacho kinakuja ni commitment ya wachezaji wa Young Africans, umakini, kupunguza individual mistake za mchezaji mmoja mmoja, kupunguza marking mistake za timu, hasa eneo la kushambulia na eneo la katikati, pengine inaweza ikawa inawasaidia endapo wakianza hatua ya group stage. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nadhani vya kiufundi kwenye mazoezi inafanyiwa kazi. Sisi tutabaki na nadharia ya kuona ubora ambao Yanga wako nao na tunautazama pengine kwa jicho la watu wanatazama kwa jicho la ushabiki, au watu wanatazama kwa jicho la ufundi kwamba mchezaji fulani na fulani akianza kwenye kikosi yeye makosa yake ni haya na haya. Kwa aina ya timu tunakwenda kucheza nayo, huyu mchezaji hakustahili kuanza. Hizo ni vitu nadhani ni vitu vya kiufundi ambavyo kama mdau, kama mfuatiliaji wa mpira lazima uingie deep kutazama, kuvitazama kwa undani zaidi. Kwa hiyo Young Africans sio kwamba wako perfect ni 100%. Hapana, na wenyewe wana madhaifu yao ambayo wakikutana timu ambayo iko bora kwa siku hiyo wanaweza kaadhibiwa na maisha yakaendelea. Nadhani hata mechi iliyopita dhidi ya Al Merrikh kuna vitu vilikuwa vinaonekana kabisa individual mistake, lakini kuna ile teamwork mistake zinafanyika, mtu anatoa pasi inaishia kwa adui na adui anachukua mpira anafanyaje, anaondoka. Kwa hiyo ukikutana na timu ambazo ziko matured zinakufunga. Timu kama Al Ahly, kuna mtu anaitwa Pesta au yule ukimwachia timu ukimwachia kosa moja anaweza kukuadhibu. Wamemsajili bwana mdogo anaitwa kama sikosei ndo Boniface, yes, kama sikosei, wametoa Bundesliga. Yuko very matured, yani ni mchezaji ambaye amekamilika kila idara, wamemsajili wamemleta pale. Maana yake kwa fedha nyingi tu, maana yake ni kwamba wana watu, timu kama Al Merrikh wana watu ambao wanaweza kuadhibu kwa kiasi kile pale kwa muda wote.
Al Ahly timu kama
Al Ahly wanaweza kuadhibu kivyovyote vile, yani kivyovyote kwa kosa moja, yani kwa kufanya kosa moja kwa kuadhibu. Young Africans shida zao walizonazo, mapungufu yao ambayo wako nayo, watakiwa warudi kwenye uwanja wa mazoezi kuwafanyia kazi na waende wakashindane kwa mara yao ya kwanza baada ya miaka 25 kupita bila kushiriki michuano ya klabu bingwa hatua ya makundi.
Nafikiri mtazamaji wa Mawengi TV imeweza kusikiliza uchambuzi kutoka kwa Benedicto Misana ambaye ameweza kuzungumzia mwenendo na performance ya Young Africans kutokana na kauli ambayo kocha wa Al Merrikh aliweza kuzungumza mara baada ya kuondoshwa na klabu ya Young Africans kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa sisi tuseme hatuna la ziada. Mimi ni Caleb Mashaka, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Muhete. Ndani hapa nilikuwa na mchambuzi Ben Misana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili wa kwanza kupata taarifa za vipindi vyetu vinavyoendelea ndani ya Mawengi TV.